Katika ukaguzi huu, moja ya kundi ya magari ambayo tunakagua ni magari ya shule, kwa sababu ukizingatia magari haya yamekuwa yakibeba wanafunzi na baadhi ya madereva wamekuwa wakikiuka, wengi wamekuwa wakijaza abiria, wakipakia kuliko maelekezo ya kadi ilivyoelekeza. Kwa hiyo nitoe wito kwa madereva kuzingatia upakiaji sahihi wa abiria, hasa wanafunzi. Kama nilivyosema, katika ukaguzi huu lazima pia tutakagua magari ya shule. Tutahakikisha ubora ili kuhakikisha kundi hili la wanafunzi linasafiri salama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini pia nitoe wito kwa wazazi. Wazazi wamekuwa na tabia ya kulipia nauli bila kukagua, bila kuangalia, au wanaporudi mtoto lazima umuulize ulikuwaje kwenye chombo cha usafiri, lakini pia kufuatilia mwenendo mzima wa usafiri wa mtoto wake. Katika kuelekea wiki hii ya maadhimisho ya usalama barabarani, pamoja na kutoa elimu kwa makundi mbalimbali kama nilivyosema kwenye kundi hili la bodaboda, lakini pia tutasimamia au upakiaji ambao sio sahihi. Kuna tabia kwamba madereva wengi wa bodaboda wamekuwa na tabia ya kupakiza watoto zaidi ya mmoja. Wamekuwa wakiwapakiza mbele pale kwenye tenki la mafuta, lakini wengine wanawapakia zaidi ya mmoja kwenye siti ile ya nyuma. Na ukiangalia watoto hawa ni wadogo, na mara nyingi wakati wanatoka shule wakiwa wamechoka, na kumekuwa na ajali zimekuwa zikitokea, watoto wanashindwa kumshikilia dereva vizuri na hatimaye kuanguka. Kwa hiyo kwa kipindi hiki tutaongeza nguvu zaidi katika kuwafuatilia hawa madereva wanaokiuka sheria za usalama barabarani, ikiwemo pamoja na hiyo ya upakiaji ambao sio sahihi.